Huyu mtoto wangu anaitwa Davi. Ukipenda wamuita Kiza. Ni mtoto yangu mwenye nilizalaka kipindi niko na nani na otesha mihindi kipindi cha kule Kongo.
Wewe ndio ulizaa au
Mama yake ndo alimzaa, mimba ilikuwa ni yangu lakini mama yake ndio mwenye alimzaa.
anaweza akaa kama mtoto wangapi hivi?
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Mama yake ashafariki.
Kwa maana gani labda? Wa kwanza ana miaka kama mingapi?
Huyu hivi ndo anaeneza miaka 73 hivi.
73.
Lia kwanza papa lia. Lia tena. Unasikia hivyo? Mbona cheka?
Sawa bana, leo mpo location, lakini kwa location natamani kufahamu kwa upande wake, labda kama unaweza ukampa mic angalau azungumze chochote.
Unacheka baba. Unaona hata meno ana, meno yaishakuwa nayo, anaweza sema.
Habari ya kwako?
Onesha kwa meno yako, onesha kwa meno.
Habari ya kwako?
Umeona? Umeona? Haya, onge. Sasa salimia babako.
Habari ya kwako?
Jambo papa.
Uko sawa? Yes, lakini pia kwa kututazama huku watazamaji wetu wanapendaka waangalie mtu mwenye yani anakuwa anazungumza.
Onge, angalia kule mbele mtoto yangu.
Mambo vipi kwanza?
Poa.
Kama kaa? Yes, nafikiri umekutana na Kaluta Zezeta, moja kati ya waigizaji fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu. Lakini pia tofauti nayo natamani kufahamu labda mahusiano yako na Kaluta labda yapo vipi?
Yapo poa tu.
Yako poa kwa maana kwamba labda Kaluta ni nani kwako?
Ni baba yangu.
Babako? Yeye ndo kakuzaa au?
Ndio kanizaa.
Ni Kaluta mwenyewe? Kaluta waga anazaa?
Ni mama yake ndio alimzaa. Wewe unauliza maswali magumu kwa mtoto. Mama yake ndio alimzaa.
Sasa namuuliza sasa ndugu yangu kwamba mama ndo amekuzaa.
Mama yake ndio alimzaa.
Yes, lakini pia kitu ambacho kipo mpaka sasa wewe uko hapa kwanza kama nani? Maana hapa nafahamu kwamba Kaluta ambaye unadai kwamba ni baba yako anashuti, wewe pia uko hapa kwa staili gani au kwa maana gani?
Kumfuata baba yangu.
Wewe pia ni mwigizaji au ipo vipi?
Ni mwigizaji.
Baba ni nyoka, mtoto atakuwa nani? Kimbulu? Si atakuwa nyoka tu naye. Mwanangu lia tena, lia kwa baba. Okay ma, sawa.